Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mstari huo leo tutaangalia mambo kama matatu manne. Katika huo huo mstari mmoja una utajiri mkubwa wa mafundisho. Anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hapo mambo matatu ni kuonyesha yako hapo. La kwanza hilo tu, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana, manake sisi ndio wahitaji, inabidi tumtake Bwana, tumuombe, tutafute kwake. Haleluya! Mtakeni Bwana na nguvu zake. Jambo la pili, nguvu zake. Yaani Mungu ana nguvu. Haleluya! Kwa kwenye mstari huo tunapata kwanza kumtafuta Bwana, na pili tunapata nguvu za Mungu. Haleluya! Tunazihitaji nguvu za Mungu. Lakini la tatu, utafuteni uso wake. Hilo ni jambo lingine la tatu. Nitayafafanua zaidi hayo maneno. Hilo neno la tatu, utafuteni uso wake. Kutafuta uso wa Mungu, Mungu ni mtakatifu. Naongea na watu hapa. Kutafuta uso wake ndio kitu muhimu sana ambacho mtu anayetafuta nguvu za Mungu anahitaji akitafuta. Kutafuta uso wa Mungu manake ni kufika mahali ambapo Mungu atakulingana wewe, yani Mungu atakukubali, yani Mungu utakwenda kwenye njia zake, kutafuta uso wake, kutafuta neno lake, kutafuta maarifa ya kimungu, kutafuta nini Mungu anataka. Haleluya! Utafuteni uso wake. Lakini leo sio watu wanatafuta uso wa Mungu. Watu wanatafuta nini? Kuondolewa matatizo yao. Walio wengi wanataka tatizo lake lifanye nini? Liondoke, au ugonjwa wake apone, au shida yake iondoke. Na wengine wakishapona wanaenda jumla. Sasa Mungu huku kupona ugonjwa, kuondoka tatizo ni kitu kidogo sana. Unachotakiwa mtafute Mungu. Nisaidie kumhubiri jirani yako, hata yule anayenitazama kwa macho makubwa, mshike mkono, mwambie umeelewa vizuri hapo. Muulize, wewe hapo umekuja kutafuta nini hapa kanisa? Tunaambiwa kutafuta uso wa Mungu. Kutafuta uso wa Mungu ni kumtafuta Mungu mpaka Mungu akupe kibali. Haleluya. Na kumtafuta yeye sasa, hapo humo ndani humo pia kuna swala la toba. Oh, haleluya, haleluya. Kuna swala la toba, maana yeye ni mtakatifu na huyo Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kuna swala la toba, kuna swala la kunyenyekea, kutafuta uso wa Mungu. Huwezi ukatafuta uso wa Mungu ukiwa na madudu madudu yako. Jumapili mnakumbuka niliwatolea hata mfano fulani wa Dar es Salaam, jambo fulani lililotokea, mnakumbuka? Lakini hizo hali zipo. Watu wengi wanakuja makanisani, yale mambo mabaya hawajaacha. Tulisoma pia Isaya 55, mnakumbuka? 55 mstari wa 6, kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Sasa watu wanakwenda makanisani, nia yao, je, nia yao lazima uicheki nia yako unapokuja hata kwenye huduma kama hii. Ni kweli unamtafuta Mungu au unataka tu muone Boaz? Na ndio maana kuna wengine asipopata muda wa kuniona faragha anaona kama bado kabisa. Namba moja ni kutafuta uso wa Mungu. Nani anataka baraka kubwa za Mungu? Utafuteni uso wake. Haleluya. Hili ni jambo kubwa sana wapendwa.
Pendwa, ninalowaambia hili katika haya mambo matatu ambayo nimeyafikisha hapa la kutafuta uso, nitarudi labda ni tuende jambo la nne liko hapa. Jambo la nne,
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share